Mwili wa aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya kitaifa Tom Osinde uliopatikana Migori mapema leo umehamishwa hadi hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya familia yake kutambua kuwa ulikuwa wake. Maafisa wa upelelezi wanasema huenda Osinde aliuawa kwa kudungwa kisu na kupigwa kichwani tarehe 18 mwezi huu, siku aliyoripotiwa kutoweka. Aidha, uchunguzi pia umeonyesha kuwa huenda kulikuwa na watu wengine ndani ya nyumba hiyo siku anayodaiwa kutoweka, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Alhamisi asubuhi, jamaa za marehemu Tom Osinde walifika katika makafani ya hospitali ya Migori. Wako hapa kuuchukua mwili wa mpendwa wao aliyeripotiwa kutoweka tarehe 18 mwezi huu kutoka nyumbani kwake eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Nakuru. Mwili wa Osinde ulipatikana siku ya nne baada ya kutoweka katika mto Gucha, eneo la Kamagambo Rongo. Ulitambuliwa mapema leo na mwanawe akiandamana na maafisa wa upelelezi. Kilichosababisha wao kufika hapa ni taarifa kutoka kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Julius Mogoi, aliyedai kumtupa marehemu ndani ya mto. Mogoi aliyekamatwa na maafisa wa DCI aliletwa eneo la tukio siku ya Jumanne.
Huu mto ambao uko nyuma yangu unaitwa River Kucha, ndio tulikuja jana na kitengo cha DCI mahali ambapo mshukiwa huyu Julius Mogoi alisema kuwa alitupa mzee kwa huu mto.
Mwili wa Osinde ulisafirishwa hadi makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo jamaa na marafiki walikongamana kuomboleza. Haya yakijiri Kisii na Migori, katika kaunti ya Nakuru, maafisa wa upelelezi kwa mara nyingine walizuru boma la marehemu Osinde kuendelea na uchunguzi ambao sasa umegeuka kuwa wa mauaji. Duru zikituarifu kuwa huenda Osinde aliuawa tarehe 18 mwezi huu, siku aliyodaiwa kutoweka kwa kudungwa kisu na kugongwa na kifaa butu kichwani akiwa nyumbani kwake. Maafisa wa upelelezi hawajathibitisha alivyoondolewa ndani ya nyumba hadi kwenye gari, ingawa kulikuwa na damu ndani ya gari hilo. Polisi pia wanachunguza madai kwamba kulikuwa na watu wengine ndani ya boma hilo wanaosemekana kuwa raia wa Tanzania siku ambayo Osinde anadaiwa kuuawa.
Two switches are interfered with upstairs, but we are still investigating. So I cannot tell whether it was before or during the period, because the family members, close family members, were not around during the period.
Mshukiwa mkuu wa mauaji Julius Mogoi na mwingine Mugo Gathii wataendelea kusalia korokoroni kwa siku 21 baada ya polisi kuomba mahakama muda wa kuendelea kuwazuilia, uchunguzi huo ukiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.